Jumapili hii ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 tunatarajia kuwa na ibada kubwa ya kugusa maisha ya wahitaji kama ilivyoandikwa na kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Jambo hili linaweza likaonekana kwamba si jambo la lazima na si jambo kubwa, lakini kati ya ibada iliyo kubwa mbele za Mungu ni kugusa maisha ya wengine, kugusa maisha ya wahitaji, kuwakumbuka watu katika dhiki yao. Yesu aliwahi kusema jambo hili katika kitabu kile cha Mathayo sura 25 mstari wa 42, maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe. Watu wakauliza kwamba Bwana, ni lini ulikuwa na njaa? Ni lini ulikuwa na uhitaji hatukusaidia? Yesu akawaambia, kama hamjawatendea walio wadogo kwenu, yani wale walio dhaifu, wale ambao wamewazunguka, ambao wako na mahitaji, kama hamjawatendea mema, manake hamjanitendea mimi. Na kama mkiwatendea mema kwa kuwapa chakula, kwa kuwapa maji, kwa kuwapa mahitaji yao, manake mmenivika mimi, mmenipa chakula mimi, mmenisaidia mimi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba pengine nikimuona Yesu ndio nitamfanyia hivyo, lakini nataka nikwambie kwamba tunao watu ambao wanamwakilisha Mungu katika maisha yetu na katika jamii tulizopo. Unaweza ukawatendea mema. Mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa nimeandaa sadaka yangu maalum kwa ajili ya kugusa wahitaji, lakini nimegundua kwamba ninao wengine ambao wanazo sadaka zao, wangetamani tuzitoe kwa pamoja kwa kuwagusa wahitaji. Jumapili hii tumeiandaa ibada maalum ambayo itakuwa ni ibada ya kugusa maisha ya wahitaji, yani yatima, wajane, watu wenye mahitaji maalum na wale ambao wako wanaishi katika mazingira magumu. Lengo ni kugusa mahitaji yao, ni kugusa hali zao, ili pia nao waweze kupata furaha. Ninaamini ya kwamba wewe unapokula na kufurahi, kuna mtu mwingine anasema ningepata chakula kama kile, ningepata hali kama ile, na mimi ningefurahi. Unaweza ukawapa furaha, unaweza ukagusa maisha yao kwa kile ambacho Mungu amekubariki. Uende ukasema ni kidogo, lakini mbele za Mungu sio kidogo. Kidogo kikiungana na kidogo cha kwangu kinaweza kikawa ni kitu, kikafanya kitu katika maisha ya wahitaji. Tunahitaji kupata vitu kadha wa kadha kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Tunahitaji kupata chakula, tunahitaji kupata mavazi, lakini pia tunahitaji kupata Biblia, kwamba watu sio tu wapate msaada wa mambo ya kimwili wakakosa msaada wa kiroho. Tunahitaji kuwapatia Biblia ili pia kuweza kusupport nguvu ya kiroho katika maisha yao, kwa sababu wakiipata Biblia watakuwa wameipata imani na itawasaidia katika mambo mengi. Unatamani kuwasilisha mchango wako au sadaka yako, pengine ni mavazi, pengine ni chakula au pengine ni fedha, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba inaonekana kwenye skrini yako ili tuweze kupeana utaratibu mzuri ni nini cha kufanya. Mungu akubariki na akutende mema. Uwe na wakati